Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Ndugu zangu wanafamilia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Nikukaribishe tena kwa tafakari ya neno la Mungu tunapotafakari Jumapili ya 19 ya mwaka C, tarehe 11 mwezi wa 8 2019. Labda nianze kwa kuuliza swali moja. Hivi ulishawahi kutafakari na kujiuliza kwa nini kuna matukio yaliyotokea nyuma lakini unakuta mara kadhaa tunayakumbuka kwa sasa, au tunaweka kumbukumbu fulani, inaweza ikawa ya mtu au ya jengo, mfano ya kitu kilichotokea nyuma. Wapo mfano mdogo. Kwa mfano, Tanzania huwa tunaadhimisha siku ya mashujaa. Hao mashujaa walikuwa ni maaskari ambao walihusika kwa namna moja au nyingine kuikomboa nchi yetu. Lakini kwa nini hilo tukio limetokea zamani tulikumbuke sasa? Au kwa mfano, ukienda sehemu nyingi za Tanzania utakuta kwa mfano sehemu fulani mjini kuna sanamu ya Mwalimu Nyerere. Kwa nini tunafanya hivyo? Moja ya sababu ya kufanya hivyo au baadhi ya sababu ya kufanya hivyo ni kumkumbuka mtu ambaye pengine aliishi nyuma na alikuwa mtu mashuhuri. Mfano, Mwalimu Nyerere ni baba wa taifa, alituletea uhuru. Au kwa mfano siku ya mashujaa walifanya kazi kubwa nyuma, inaweza ikawa miaka mingi, hata imepita 100, lakini tunapowakumbuka sasa inatusaidia kitu kimoja kikubwa, kwamba wale watu waliofanyia kitu kikubwa nyuma tunawakumbuka sasa, na hivyo inatusaidia sisi kuona tuko wapi na tunajifunza kitu gani kutoka kwao, na hivyo katika mazingira hayo tuone tuweze kusonga vipi mbele. Hayo ni katika maisha ya kawaida ya mwanadamu, kinatukia kitu hicho au mambo kama hayo. Na ndiyo maana somo letu la kwanza kutoka katika kitabu cha Hekima ya Sulemani ambayo ni sura ya 18 mstari wa 6 mpaka wa 9, somo fupi nilisome tulisikilize, linaongelea kitu hicho. Usiku ule baba zetu walitangulia kuonywa, ili wakiwa na ufahamu hakika wafurahishwe na viapo walivyovitegemea. Kwa hiyo watu wako waliutazamia wokovu wa wenye haki na uharibifu wa adui. Madhali uliwalipia kisasi watesi wale, na kwa njia ile ile uliwatukuza ukituita ili tukujue. Zaidi ya hayo, watoto watakatifu wa watu wema walitoa dhabihu kwa siri, kwa moyo mmoja walijitwalia agano la Torati ya dini, ya kwamba watashirikiana katika mambo mema, vile vile katika hatari, pindi walipoimbishwa nyimbo takatifu za mababu katika kumhimidi Mungu. Ndugu zangu, Mungu aliwatayarisha Waisraeli, tukisoma katika kitabu cha Kutoka hasa zaidi, kwa safari usiku ule alipowaua wazaliwa wa kwanza wa Misri. Kama vile Waisraeli walivyokesha usiku ule wakingoja ukombozi wao kutoka utumwani Misri, sisi nasi tuwe daima tayari kwa saa ya kifo chetu kwa ujio wa Bwana. Waisraeli wale waliotoka Misri usiku ule ni miaka mingi. Hata leo Waisraeli walioko sasa wanakumbuka tukio hilo, na ndiyo maana kuna Pasaka ya Wayahudi. Kila mwaka walikuwa naisherekea na leo wanaendelea kuisherekea, na hata Yesu mwenyewe alisherekea hiyo, alikula mlo huo wa Pasaka.
Kwa nini hayo yote yafanyike? Kukumbuka jinsi alivyowakomboa kutoka utumwani, kufahamu makuu ya Mungu, na hivyo kusaidia kizazi cha sasa, mimi na wewe, ili tuone Mungu mema aliyotutendea, yatusaidie kumshukuru Mungu kwa sasa na kuona mbele tusonge vipi. Na ndiyo maana sasa hivi tunaweza tukajiuliza, tunakumbuka kitu gani kikubwa katika maisha yetu kama Wakristo? Pengine mi kikubwa kuliko yote ni juu ya ukombozi wetu. Na ndiyo maana kila Jumapili ni tukio kubwa, kila Jumapili ni Pasaka ndogo. Tunakumbuka kukombolewa kwetu kutoka katika maisha ya dhambi. Labda tujiulize, wewe na mimi, wewe katika maisha yako ni kitu gani unakikumbuka huko nyuma? Kizuri kinaweza kikawa, pengine kikawa kibaya. Ni kitu gani? Hebu jiulize, chukua sekunde chache, dakika chache. Alafu kisha kikumbuka, hiyo ni hatua ya kwanza. Hatua ya pili, unapokikumbuka sasa hivi unajisikiaje? Vizuri? Unajisikia raha kidogo au una huzuni? Ni unajisikiaje ndani ya moyo wako? Na unadhani kinakusaidia lolote katika maisha yako ya sasa? Katika maisha yetu tunakumbana na mengi, tunakutana na watu wengi. Watu wengi wanapita katika maisha yetu, pengine tunagombana nao, wengine wanatutesa sana. Huo ni upande mmoja, lakini kuna matukio makubwa sana ambayo inabidi tuyakumbuke. Mfano, mtu anaweza akawa anakumbuka siku aliyozaliwa, kitu kikubwa, siku aliyofunga ndoa, pengine siku tulipoondokewa na wapendwa wetu, padre siku aliyopata upadrisho, mtawa siku aliyopata utawa, na mambo mengi, mwanafunzi siku aliyopata digrii yake ya kwanza, na kadhalika na kadhalika. Hayo yote yanatusaidia nini tunapoyakumbuka maisha ya sasa na tunaelekea wapi? Kumbe tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie sana tunapoendelea na maisha yetu ya Kikristo, ili tuweze kukumbuka vizuri matokeo muhimu ya maisha na hasa ya Kikristo. Somo la pili, ndugu zangu, Jumapili hii linatoka katika waraka kwa Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa pili na mstari wa 8 mpaka wa 9. Nitasoma mstari michache. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu waliyashuhudia. Kwa imani Ibrahimu alipoitwa aliitikia, atoke aende mahali pale atakapopakuta na kupewa kama urithi. Akatoka asijue aendako. Imani ni nini ndugu zangu? Imeelezwa vizuri. Unakuwa na hakika ya mambo ya baadaye yatarajiwayo, pengine na hayaonekani. Mfano mzuri umetolewa Ibrahimu, aliitwa atoke nchi yake aende nchi ya ahadi, bila kusita akaenda na hakujua anaenda wapi. Lakini kuna mtu mwingine pia katika somo hili, kadri unavyosogea mbele, nisome tu mistari michache, labda mmoja mwili. Somo hili ukiendelea mbele nasema hivi: kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepitwa wakati wake. Sara alipopata mimba na kupata mtoto alikuwa na umri mkubwa zaidi ya miaka 80. Lakini alipoambiwa kwamba utapata mimba na kupata mtoto, basi aliamini. Ndiyo imani, kuwa na imani katika mambo yajayo. Hii inasema kitu kikubwa katika maisha yetu, kwa sababu kama Mkristo, kama huna imani, basi kuna shida. Imani yako ikoje kwa Mungu? Tuanzie hapo, tuanzie kwa Mungu.
Kama ingelikuwa ni max kati ya 100 ungelijipatia ngapi? 5, 10, 100, 90, ungejipatia ngapi? Na je, imani yako ikoje? Vile vile kitu cha pili, inapanda na kushuka, inakaa imenyoka muda wote inapanda. Lakini nadhani imani yetu ni wazi, haiwezi ikawa inapanda muda wote au inashuka na kukaa huko milele yote. Hapana. Pengine inakuwa kubwa sana, pengine tunaweza tukashuka kidogo. Kwa sasa ni binadamu, kutokana na madhaifu yetu na yale tunayokumbana nayo. Lakini kwangu mimi ninachoweza kusema, hata tukipata shida, imani tukayumba, tutubu na tumrudie Mwenyezi Mungu. Mungu ndiye mgawaji wa yote yaliyo mema, daima hawezi kutusahau. Na ndiyo maana somo hili kwa Waebrania, mwandishi katika ujumla wake anawaimarisha Waebrania waliokuwa wamevunjika moyo kwa sababu ya madhulumu, walikuwa wanateswa. Sasa anajaribu kuwapa moyo kwamba wawe na imani, mambo hayataisha. Lakini ukiwa unapata madhulumu, una shida, ukavunjika moyo, shida iliyokuwa hata kama si kubwa inakuwa kubwa zaidi. Na hii hata ni katika maisha ya kawaida. Kwa mfano, ukiwa unaumwa, hata mtu akakupa moyo, ukamwona daktari, daktari akakupa moyo na wewe ukawa na imani utapona, au basi shida inaweza ikapungua kidogo. Lakini mwanzoni kabisa, kama hata ukiona nenda kwa daktari, sidhani hivi kweli anaweza akanitibu, hata akupa dawa nzuri zinazotibu haziwezi kukusaidia. Kumbe hili somo katika ujumla wake linawapa moyo wa Waebrania wawe na imani, wavumilie, wasikate tamaa katika mateso yao. Je, wewe hili somo linakupa fundisho gani? Inawezekana una changamoto sasa hivi. Unaweza ukawa mwanafunzi, masomo labda unayaona magumu, umefanya mitihani kadhaa haufaulu vizuri. Inaweza ikawa kwenye ndoa shida, baba mke na mume shida. Inaweza ikawa padri, labda katika utume wako unapata changamoto za hapa na pale. Unaweza ukawa mtawa, kwa sababu sisi sote tuko kwenye mtumbwi mkubwa na mambo mengi yanatupata, na ndiyo maana inabidi hata tukipungukiwa imani yetu au tukamkosea Mwenyezi Mungu, tuzidi kuomba huruma yake. Baba Mtakatifu Francisco ameliongea sana mara kwa mara kwamba sisi sote ni wadhambi na tunahitaji huruma ya Mungu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu anayetujalia imani. Somo letu la Injili na lenyewe ni zuri sana, na kimsingi ni mwendelezo wa Injili ya Jumapili iliyopita juu ya suala zima la mali. Nakumbuka Jumapili iliyopita tuliposoma Injili ya Luka sura ya 12 mstari wa 13 mpaka 21. Injili hiyo ilitualika tuwe na mtazamo mpya juu ya mali, tusishikamane nayo. Sehemu ya pili sasa ya Injili ya leo ambayo tutaisikia muda mfupi inatukumbusha kuwa ni lazima tuwe waangalifu na makini kuhusu zawadi hii ya ufalme wa Mungu, zawadi ya imani inayotujia katika maisha tunapokuwa wafuasi wa Yesu. Ni lazima tuwe tayari kupigana na hatari zinazotoka nje kama vile tunavyopigana na mwizi mwenye kuvunja na kuingia ndani, na hatari nyingine za ndani kama vile mtumishi aliye makini na mwaminifu. Ni lazima tuwe tayari wakati wote, tuwe makini, na hili ni la muhimu sana, kuwa tayari wakati wote.
Kwa hiyo ndugu zangu, kwa somo hili ambalo ni Injili ya Luka sura ya 12 mstari wa 32 mpaka 48, ni kuombe upate muda ulisome. Tusikilize somo hili linalotoka Injili ya Luka sura ya 12 mstari wa 32 mpaka 48. Yesu aliwaambia makutano, msiogope enyi kundi dogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vema kuwapa ule ufalme. Viuzeni mlivyo navyo mtoe sadaka. Jifanyieni mifuko isiyochakaa, akiba isiyopungua katika mbingu, mahali pasipokaribia mwivi wala nondo haharibu. Kwa kuwa hazina yenu ilipo, ndipo itakapokuwapo na mioyo yenu. Viuno vyenu na viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka, nanyi iweni kama watu wanaomngojea bwana harusi, ili bwana wao atakaporudi kutoka harusini, ili atakapokuja na kubisha wamfungulie mara. Heri watumwa wale ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha. Amini nawaambieni, atajifunga na kuwakaribisha chakulani, atakuja na kuwahudumia. Na akija zamu ya pili au akija zamu ya tatu na kuwakuta hivi, heri watumwa hao. Lakini fahamuni neno hili, kwamba mwenye nyumba angalijua saa atakayokuja mwivi, angalikesha, wala asingeliacha nyumba yake kuvunjwa. Nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa saa msiyodhani ndipo ajapo Mwana wa Adamu. Petro akamwambia, Bwana, mithali hiyo umetuambia sisi tu au watu wote pia? Bwana akasema, ni nani basi aliye wakili mwaminifu mwenye busara, ambaye bwana wake atamweka juu ya utumishi wake wote, awape watu posho kwa wakati wake? Heri mtumwa yule ambaye bwana wake ajapo atamkuta anafanya hivyo. Kweli nawaambia, atamweka juu ya vitu vyake vyote. Lakini mtumwa yule akisema moyoni mwake, bwana wangu anakawia kuja, akaanza kuwapiga wajoli wake wanaume kwa wanawake, akila na kunywa na kulewa, bwana wa mtumwa huyo atakuja siku asiyodhani na saa asiyojua, atamkata vipande viwili na kumweka kwenye fungu lake pamoja na wasioamini. Na mtumwa yule aliyejua mapenzi ya bwana wake asijiweka tayari wala kuyatenda mapenzi yake, atapigwa sana. Na yule asiyejua naye amefanya stahilio mapigo, atapigwa kidogo. Na kila apewaye vingi, kwake huyo vitakuwa vingi, naye waliyemwekea amana vitu vingi, kwake huyo watataka na zaidi. Neno la Bwana. Somo hili limenikumbusha tukio moja miaka michache iliyopita. Nakumbuka nilienda kusali katika kigango kimoja kwenye parokia moja ya jimbo letu, nikasali misa hapo. Ni kigango kidogo ambacho waamini unawafahamu karibia wote, walikuwa wachache na familia zilikuwa karibu na kigango, kulikuwa na ardhi nzuri, basi watu wako karibu karibu. Tukio lilikuwa hivi, nakumbuka vizuri sana, ilikuwa siku ya somo kigango, kina mama wanapika chakula na kadhalika, nyimbo na kadhalika. Nakumbuka mama mmoja alikuja kuungama kwangu na watu wengine, ni wazi. Baadaye misa ikaisha, tukala tukanywa, nikarudi nyumbani. Usiku saa kama 8 nikapigiwa simu, katekista wa kigango kila akaniambia mama fulani amefariki. Nisikitika sana, na kilichonisikitisha ni wazi alikuwa muumini wa kigango mzuri na nilimfahamu. Ila kwa somo hili kinachonikumbusha ni hiki. Mama yule nakumbuka alikuja kuungama kwangu, na alikuwa ni kati ya watu ambao walikuwa wanakuja kuungama sana kila padre, na sio kwangu, kila padre alipokuwa anaenda. Kwa nini nasema haya? Mama yule ni kama alijua kwamba siku ambayo mwizi anakuja huwezi ukajua, kama Yesu alivyosema kwamba daima tujiandae. Make siku hiyo alikuja majambazi kama wanne, wana bodaboda mbili, usiku wa manane, piga risasi. Na walikuwa kwa nje, walilenga chumba, dirisha lipo, wakapiga risasi. Walijua mume wake chumba chake ni hiki, na risasi likampata mama akiwa amelala na kutoka kitandani. Mume wake basi aliumia akalazwa, lakini baadaye akapona. Na mama yule aliacha watoto wadogo, sasa hivi ni wakubwa. Basi Mungu amweke mahali pema. Ndugu zangu, mimi ninapoenda kwenye misiba kuzika waamini wetu, hata misiba ya familia yetu na ya marafiki zangu, huwa natafakari kitu kimoja daima. Hivi huyu pengine aliyekufa, pengine unaweza kukuta ni mtoto, pengine kijana, ndiyo maisha yameanza kunyoka, Mungu anamuita. Na watu utaona wanasema Mungu kamchukua mdogo. Ni wazi, lakini hakuna anayejua kwamba tutakufa lini, na Mungu sio kwamba anawachukua wazee, hapana. Ndugu zangu, ninachotaka kusema kwa ufupi, hebu tujiandae vizuri kwa maisha ya sasa na ya baadaye. Lolote linaweza likatukia. Bwana harusi anaweza akaja wakati wote. Yesu anaweza akaja wakati wote. Tumwombe Mungu atusaidie daima tuwe watu wa kujiandaa. Lakini neno jingine nikimalizia mahubiri yangu, hasa kuanzia mstari wa 33, pale Yesu alivyowaambia wafuasi wake kwamba viuzeni mlivyo navyo mtoe sadaka, jifanyeni mifuko isiyochakaa, akiba isiyopungua katika mbingu, mahali pasipokaribia mwivi wala nondo haharibu. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo itakapokuwapo na mioyo yenu. Unajua, unapokuwa na hazina mahali au kitu cha thamani mahali, lazima moyo wako muda wote uko hapo. Huwezi kwa mfano uko unafanya biashara, duka lako la thamani, mfano pesa kiasi cha kutosha tu, labda umeweka milioni 1 au 2 au 10 au 100 kadri ya uwezo wako, alafu labda usiweke mlinzi wala usijali. Haiwezekani. Lazima utalijali, ndipo moyo wako ulipo. Sasa ndugu zangu, wewe nikuulize, moyo wako uko wapi? Ni katika biashara yako, katika familia yako, katika shughuli unayoifanya, uko wapi? Yaani ungelisema kwa mfano sasa hivi unatulia sekunde chache, unasema hebu nijitafakari sasa hivi, moyo wangu sasa hivi hasa nauelekeza wapi zaidi? Jitafakari hilo. Lakini mstari wa mwisho wa 46 wa Injili ya Luka ya sura ya 12 mstari tuseme wa 46 mpaka 48 hasa unaongea maneno ya muhimu. Nasoma tena hivi: na mtumwa yule aliyejua mapenzi ya bwana wake asijiweke tayari wala kuyatenda mapenzi yake, atapigwa sana. Kumbe unajua mapenzi au unachotakiwa kukifanya vizuri tu na haukifanyi, fimbo utapigwa nyingi sana kadri ya somo hili. Na ndivyo ilivyo katika maisha yetu. Kuna vitu vizuri pengine tunavifahamu, lakini makusudi hatuvifanyi. Dhambi tunaifahamu ni mbaya, makusudi tena kabisa hatufanyi. Kumbe tutaulizwa sana na tutapigwa sana. Lakini inayomalizia, na yule asiyejua naye amefanya yastahilio mapigo, atapigwa kidogo. Hajui ila akafanya yastahilio mapigo, yani akafanya labda kidogo kwa sababu hajui.
Ni wazi mapigo yake yatakuwa kidogo, lakini mtu anajua na asitende, mapigo yatakuwa makubwa zaidi. Tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie tuweze kukumbuka ya nyuma, yatusaidie kuishi maisha ya sasa kwa ajili ya baadaye. Hilo ni somo la kwanza. Somo la pili, tumuombe Mwenyezi Mungu pia atusaidie magumu tunayokuwa nayo, tuwe na imani itusaidie tuwe na ushujaa. Waraka kwa Waebrania. Na somo la tatu, mali hizi, mambo ya kidunia yasituachishe kumtegemea Mwenyezi Mungu, lakini tujiweka tayari kwa sababu tujui siku wala saa. Tuombeane daima. Nikutakie siku njema na baraka. Shirikisha ujumbe huu. Najua wengi mnapata ujumbe huu kutokea radio, hasa CGFM kwa walioko mkoa wa Tabora, lakini vile vile TV Tumaini Dar es Salaam, na pengine pia, na ni wazi wengi mnapata kupitia mtandao wa YouTube. Washirikishe wengine. Mwenyezi Mungu akubariki kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.